Tanasha Donna Oketch ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba sasa Tanasha Donna amekuwa akipata madili manono, lakini kitu kingine ni kwamba amekuwa ni mrembo ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hiki ambacho ameweza kushare na sisi kimekuwa kikubwa sana, kwa sababu kuna watu wameweza kuzungumza mambo yao. Amekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu, lakini pia aliweza kuhusishwa na taarifa za kuweza kuondoka na kufungiwa karantini kutokana na masuala ambayo yalikuwa amevunja sheria za hapa na pale. Lakini kingine ni kwamba baada ya kuachana na Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa katika negative way. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana, na pia mashabiki wengi wamekuwa wakijaribu kumfuatilia sana Tanasha na kujaribu kuangalia muonekano wake, maisha yake kwa sasa, kwa sababu tayari alishakuwa star na wanafuatilia sana ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Tanasha Donna. Na Tanasha Donna bwana amezidi kuonekana mrembo zaidi na amezidi kuonyesha kwamba hata kama ameachana na Diamond Platnumz, sio kwamba maisha yake ndio yameishia hapo. Kile ambacho wengi walikuwa wanakiamini na wengi walikuwa wanaona kabisa kwamba maisha ya Tanasha ndio yameishia hapo baada ya kuachana na Diamond Platnumz, hawezi kuendelea na maisha mengine, lakini ameonekana ni mwanamke ambaye ana nguvu kubwa sana, na wazungu wanasema she's a strong woman, kwa sababu amekuwa akiendelea kumlea mtoto wake na amekuwa na nguvu kubwa pia kwa Wakenya ambao wamekuwa wakimsapoti na kumfuatilia kwa ukubwa zaidi. Sasa ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kitu ambacho kimewafanya watu wengi waweze kushangaa, na wengine wameamini kwamba huenda anatamani kupata mtoto mwingine, lakini pia hiki kimekuwa kina maana kubwa sana katika maisha ya Tanasha Donna, kuonyesha kwamba anajikubali na bado ni binti ambaye anaendelea kupambana na maisha yake. Tanasha Donna amesema kwamba yeye bado ni msichana mdogo sana, retro baby, yani ni mtoto bado mbichi kabisa, na hii picha aliyoposti ni picha mpya kutoka kwenye makablasha ya Tanasha Donna. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo mrembo huyu kutoka Kenya amekuwa ni msichana ambaye anajikubali kwa kile ambacho anakifanya. Tunafahamu wanawake wengi wakipata watoto, wakifanikiwa kujifungua, waga wanakongoroka, hicho ni Kiswahili cha mtaani, au waga wanakuwa wa ajabu sana, maumbile yao yanakuwa ya ajabu, wanakuwa na mili ya ajabu. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti sana, kwa sababu amezidi kuonekana mrembo, anaonekana yuko cute sana, yani anapendeza kila kukicha, na uzuri ni kwamba Mungu anazidi kumsaidia kwa sababu anazidi kupata madili manono, anazidi kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufika mbali zaidi, kwa sababu kile ambacho anakipata kinaonekana ni wazi kabisa ni kitu ambacho anakitolea jasho, lakini pia anakifanyia kazi nzuri. Kwa hiyo ni msichana ambaye kiukweli hatuwezi kuacha kumzungumzia na kumsifia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna ni mmoja kati ya warembo ambao amezidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiki kimezua utata mkubwa sana, na watu wamejaribu kufunguka ya kwao mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna amekisema, na kuna wengine ambao wamemsema vibaya. Tunafahamu kwamba watu ambao wanazungumza katika negative way waga hawakosekani, na kiukweli mara nyingi lazima uwe na maadui ili uweze kufanikiwa. So kwa hiki ni kwamba Tanasha Donna inamaanisha ana maadui wengi sana ambao hawapendi kumuona labda akifanikiwa au akifika sehemu ambayo yeye anatamani kufika. So ni kitu kikubwa sana kwa mrembo Tanasha Donna, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kawa fundisho kwa warembo wengine ambao huenda wanatamani kupata watoto, kupata maisha mazuri. Kwa hiyo inabidi wahaso sana, wafanye kazi kwa bidii na mambo mengine kama haya. Na Tanasha Donna ni msichana ambaye au mama ambaye kwa sababu tayari ana mtoto mmoja, ni mama ambaye amekuwa akijaribu sana kuwaonyesha kwamba kuna upande wa pili wa maisha, mbali na kwamba ametoka kimapenzi na alikuwa kwenye mahusiano na msanii mkubwa wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz, lakini bado kuna maisha ambayo anaweza akaishi yeye kama yeye binafsi, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz tayari alimkuta Tanasha na maisha yake, na kuna rumors ambazo zilisambaa kuhusiana kwamba huenda Diamond Platnumz ndio alisababisha Tanasha aweze kuacha kazi kwenye redio yake ambayo alikuwa anatangaza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, na kiukweli alipoteza hiyo kazi na hatujui sababu kubwa ilikuwa ni nini, lakini kwa sasa amerudi Kenya na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kufahamu kazi gani anafanya, mambo gani mengine ambayo Tanasha Donna anapitia, changamoto gani, kwa sababu ana mashabiki wengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kuna mashabiki wengi tu wanatamani kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna. Kikubwa ni kuendelea kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.